Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwana familia Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Juma Lokole, ameweza bwana kutuandaa kuhusiana na bomu zito ambalo anataka kuliachia usiku huu wa leo, ambapo jamaa anasema wahusika ni Hamisa Mobetto, Aziz Ki, Queen Masanja pamoja na Rushaynah. Sasa hapa inavyoonekana ni kwamba hii issue hasa zaidi inawahusu Rushaynah na Hamisa Mobetto. Unaona bwana, Rushaynah pamoja na Hamisa Mobetto. Sasa Juma Lokole kabla bado hajatupatia umbea, hizi ni anatuandaa tu kisaikolojia kama ambavyo yeye ametuambia, na mimi bwana nawaandaa pia kisaikolojia mpaka atakapoachia huo umbea. Sasa jamaa anadai kwamba amemuomba kwanza Rushaynah msamaha kwa sababu inavyoonekana ni kwamba umbea unamhusu moja kwa moja Rushaynah na Hamisa Mobetto. Kwa hivyo amekuja hapa na kusema, Rushaynah, da, naomba unisamehe kwa kweli, kukaaga na mambo siwezagi, watu wanataka umbea. Akaweka emoji ya kulia, akasema si unajua jinsi ambavyo nakupenda eh? Huu umbea wako utanifanya niumwe. Kwa hivyo maana yake umbea ni unamhusu Rushaynah, japo pia yumo Queen Masanja, yupo Hamisa Mobetto, yupo na Aziz Ki. Anamwambia si unajua huu umbea wako utanifanya niumwe, hebu tuma dola 300 tuzungumze. So maana yake ni kwamba jamaa amemuomba dola 300 ambao ni sawa na milioni 1 ili wakae chini wazungumze, la sivyo hauachie umbea. Yakasema pia kwamba utaokota kwa Kajala Juma Lokole, leta vitu. Yakasema pia kwamba ukiamua kusema sema mai wangu, usitake hela, kwa sababu kwamba ushaanza kutusaliti kwa dola, kwa sababu kwamba Juma achilia bwana, si unajua huwa tunakuchangia. Yakasema pia kwamba posti bwana, utamuombaga tu msamaha, kwa sababu kwamba hebu tupe tu. Anasema kwamba ilikuwa nishakosa amani na lalaje bila kujua huu umbea. Yakasema pia kwamba Juma Lokole sijapenda, yani umbea unaofananisha na dola utaokota kwa Kajala Masanja, tupostie umbea. So maana yake watu wanamwambia Juma Lokole kwamba kama ni pesa atapata kwa Kajala, lakini watu wanataka umbea.